Hapo awali tuliweza kuwachagua vijana wetu waliomaliza kidato cha nne ambao walienda kujiunga na masomo ya kidato cha tano na wengine walichaguliwa kwa ajili ya kujiunga na masomo katika vyuo mbalimbali. Na katika kikao cha leo nimewaita kwa lengo kubwa ni kwamba kuweza kuwajulisha kwamba kati ya wale wanafunzi ambao tuliwachagua, lakini tulikuwa na wanafunzi takriban 8603 ambao walibaki. Baada ya wanafunzi wale kuripoti mashuleni, tulitoa muda maalum kwa vijana wale waweze kuripoti, na tumeshafanya uhakiki katika maeneo yote vijana walioripoti, na hivyo sasa tumeamua kutangaza awamu ya pili ama chaguo la pili kwa vijana wetu wa kidato cha tano ambao wale waliomaliza form 4 2019 sasa wamepata nafasi kuingia kidato cha tano mwaka huu. Zoezi la uchaguzi wa wanafunzi waliopangwa kidato cha tano awamu ya pili mwezi Agosti 2020 limefanyika kwa kuzingatia jumla ya wanafunzi 8603 kama nilivyosema awali, wakiwemo wasichana 1281 na wavulana 7322 hawakupangiwa shule wakati wa zoezi la uchaguzi katika awamu ya kwanza. Ndugu wanahabari, kati ya wanafunzi waliokosa nafasi ya awamu ya kwanza, jumla ya wanafunzi 7586 ambapo wasichana ni 1109 na wavulana 6477 sawa na asilimia 88.18 ya waliokosa nafasi ya awamu ya kwanza wamechaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha tano katika awamu hii ya pili. Wanafunzi 355, yani wavulana 254 na wasichana 101 wamebadilishiwa kutoka vyuo mbalimbali na kujiunga na masomo ya kidato cha tano. Aidha, jumla ya wanafunzi 1017 ambao wasichana 172 na wavulana 885 sawa na asilimia 11.82 wamekosa taasisi zilizokidhi vigezo na kwa sababu hiyo hawakuchaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha tano katika awamu hii ya pili. Yaani maana yake ni kwamba tulikuwa na wale wanafunzi 8603, lakini kati ya hao tulivyofanya selection katika hii awamu ya pili, wanafunzi wale japo walikuwa na ufaulu lakini walikosa tahasusi. Maana yake nini? Inawezekana mtu amefaulu somo la Kiswahili lakini baadaye akafaulu somo la biolojia, alafu akafaulu somo lingine la fizikia, combination hata kwa vipi haikubali. Kwa hiyo wanafunzi hao japo kwamba walikuwa na ufaulu lakini hawakuweza kuchaguliwa katika awamu hii ya pili, ambao ni asilimia 11.82, ambao jumla yao walikuwa na wanafunzi 1017. Ndugu wanahabari, kati ya wanafunzi waliochaguliwa, wanafunzi 615 wamepangiwa taasisi za sayansi na hisabati na wanafunzi 6971 wamepangiwa taasisi za masomo ya sanaa na biashara. Wanafunzi waliokosa nafasi za kujiunga na masomo ya kidato cha tano kwa kukosa taasisi zilizokidhi vigezo wanashauriwa kuomba nafasi ya masomo katika vyuo vinavyosimamiwa na NACTE. Hapa ni wale wanafunzi ambao nimesema kwamba japo walikuwa na ufaulu lakini taasisi haikukubali. Japo walikuwa na ufaulu lakini taasisi haikukubali. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri waweze kuomba masomo ya kujiunga na vyuo vinavyosimamiwa na NACTE. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha tano awamu hii ya pili wanatakiwa kuripoti shuleni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 20 Septemba 2020. Wanafunzi hawa ambao nawatangaza hivi leo hii wanatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 20 mwaka 2020 Septemba hii. Kwa sababu hiyo, mwanafunzi ambaye atakayeshindwa kuripoti hadi tarehe 20 Septemba 2020 atakuwa amepoteza nafasi yake. Naomba kutoa msisitizo kwamba tumetoa tarehe 6 mpaka tarehe 20 mwezi Septemba. Wanafunzi hawa tuliowachagua katika awamu ya pili wanatakiwa kuripoti. Endapo mtu mpaka tarehe 20 mwezi huu Septemba hajaripoti, atakuwa amepoteza nafasi hiyo ya kujiunga. Ndugu wanahabari, mwisho napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote waliopata nafasi na nawatakia maandalizi mema na mafanikio mema katika masomo yao. Aidha, Maelekezo ya kujiunga na shule, yani joining instructions, pamoja na orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano awamu ya pili inapatikana kwenye tovuti ya TAMISEMI, yani TAMISEMI, tovuti yetu ya TAMISEMI, ofisi ya TAMISEMI, yani www.tamisemi.go.tz.